Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ndugu yangu Muislamu, karibu sana katika kipindi hichi cha Tadhkira ya Ramadhan, nafasi ya mwanzo. Na katika kipindi hichi tutakuwa tunaangalia funzo moja linalopatikana katika Qur'ani. Katika siku hii ya leo tutaiangazia juzuu ya kwanza, na juzuu hii imekusanya surati al-Baqara kuanzia aya ya kwanza mpaka aya namba 141. Moja ya funzo tunalolipata katika surati al-Baqara, hususan katika juzuu hii ya mwanzo, tukiangazia aya namba 30 mpaka 37, pale ambapo Mwenyezi Mungu anatuelezea mazungumzo kati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na malaika kuhusiana na uumbwaji wa mwanadamu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani aya nambari 30, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Basi kumbuka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaambia malaika kwamba yeye ataweka katika ardhi khalifa, na malaika wakasema ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, utaweka humu atakayefanya uharibifu na kumwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, na hali sisi tunakutakasa kwa sifa zako na tunakutaja kwa utakatifu wako. Basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika mimi ninatambua yale msiyoyajua. Katika mlolongo wa aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo la mwanzo alilomfadhilisha baba yetu Adam alayhi salam, anatuambia katika aya nambari 31, anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Adam majina ya vitu vyote. Thumma aradhahum ala al-malaika, kisha akaviweka vitu hivyo mbele ya malaika na akawaambia ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, niambieni majina ya vitu hivi ikiwa nyinyi mnasema kweli. Na tukiendelea kutizama aya hizi tunaona malaika hawakuweza kutaja majina ya vitu vile. Ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir, Ibn Kathir rahimahullahu anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa daraja na cheo Nabii Adam alayhi salam, baba yetu Adam alayhi salam, na jambo alilopewa pamoja na cheo hicho ni jambo zima la ilmu. Na hii ndiyo ukumbusho wa siku yetu hii ya leo, ni suala zima la ilmu. Ila ukiangalia hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, amri ya mwanzo aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tunavyofahamu, ni aliambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hizi aya zinamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam asome kwa jina la Mola wake aliyeumba. Inatuonyesha umuhimu wa ilmu, lakini pia ulazima wa ilmu, lakini tatu kwamba ilmu ndilo jambo lililompa mwanadamu daraja na cheo mbele ya viumbe vingine. Hizi zote zinatuonyesha faida na umuhimu wa swala zima la elimu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweka msisitizo katika aya nyingine kwenye Quran, mfano katika surati Zumar, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema eti watakuwa sawa wale wanaojua, wale wenye elimu na wale wasiokuwa na elimu ambao hawafahamu? Jibu ni kwamba hawawezi kuwa sawa watu hawa. Lakini katika surati Al-Mujadala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah Subhanahu wa Ta'ala atawainua wale walioamini miongoni mwenu. Lakini walladhina utul ilma darajat, lakini wale waliopewa ilmu watapata daraja ya juu zaidi. Hii inatuonyesha daraja inayokuja sambamba na mtu aliyekuwa na ilmu na mtu mwenye ilmu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu wenye ilmu katika surati Fatir, aya nambari 28 anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu sawa sawa katika waja wake ni watu wenye ilmu, ni wanavyuoni. Mwezi wa Ramadhani kama huu tuliokuwa nalo, tunaambiwa kwamba lengo lake ni sisi tuweze kufikia daraja ya uchamungu, la'allakum tattaqun. Na Mwenyezi Mungu anawasifia watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu sawa sawa, innama yakhsha Allaha min ibadihi, ni watu gani? Ni wale wenye ilmu. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, haya yatupe mambo matatu. Kama mmoja wetu alikuwa si mwenye kuipa ilmu kipaumbele, kwenye kutafuta ilmu kipaumbele, basi hii iwe ni ukumbusho, ajiwekee kipaumbele na azma ya kutafuta ilmu.
Lakini yule aliyekuwa analegalega kwenye swala zima la kutafuta ilmu, basi hii iwe ni sababu ya kumpa ari zaidi kwenye kutafuta ilmu. Lakini yule ambaye tayari anafanya bidii kubwa katika kutafuta ilmu, iwe ni hamasa yeye kuendelea kufanya hivyo, kwani ni jambo ambalo ni la umuhimu mno, lazima, lakini ni jambo ambalo ndilo limempa daraja mwanadamu na linampa daraja mtu mmoja mmoja. Kwa kumalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyosimuliwa na Muawiya radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Mwenyezi Mungu anampendelea khairi, anamtakia khairi, basi mtu huyu inakuwaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yufaqihuhu fi din, basi mtu huyu anapewa ufahamu, anafahamishwa katika dini, anakuwa na ilmu kwenye dini na anapewa ufahamu wa dini. Huyu ndiyo mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, anampendelea kheri. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu ambao tunaipa ilmu kipaumbele, tuwe ni wenye kutafuta ilmu, wenye kupenda kutafuta ilmu, ili tuwe ni katika hili kundi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatakia kheri. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.